Nikisikiza yale yote tumesema. Tulikuja hapa kusherekea jambo la busara mlilofanya watu wa Lugari kwa kumchagua huyu kijana wetu Mheshimiwa Nabii Nabwera. Mheshimiwa Nabii Nabwera ni mbunge mjasiri. Yeye na Waluke na Bisau na hii timu yote have some direction that I appreciate. Wao katika bunge, Nabii walikuja na Waluke kwangu wakaniambia, sisi watatu wakiwa na Bisau tunataka kujaribu jamii za Western tutembee pamoja kisiasa, kimaendeleo na kwa kila njia. Na yeye ndiye katibu wao. Mara mingi anakuja kwa ofisi na program yenye tunaweza kufanya. Tukitembea nje, nimekuwa Nyeri, nimekuwa kule Samburu, nimekuwa kule Meru, nimekuwa kule Migori, nimekuwa kule Taveta, kila mahali tunarudi pia nyumbani. And make no mistake, this movement started by Nabii, Waluke and Bisau is being appreciated. Muda anaweza kumwagilia maji, lakini wananchi ukikutana nao wanaambia yeyote anataka kusikia kwamba msiwachane, shikaneni, tembea pamoja, saidia watu wetu. Na tunaendelea kufanya hivyo. Tulikuwa hapa juzi na rais wa nchi kuzindua miradi ya maendeleo. And I can tell you, Nabii and group, hii barabara tunazungumzia ya C44 kutoka hapa Lugari Turbo ipite Kakamega iingie Bungoma iende Trans Nzoia, iko katika makadirio ya budget inayokuja na itatengenezwa. Hata mimi nikienda Bungoma nikifika hapa Turbo nitaingia hapa Naitiri na kuteremka Misikhu naingia Bungoma. Hiyo barabara inaenda kutengenezwa. And I can tell you without any fear of contradiction. Na mambo mengi hayo, tukiwa na mkutano wa kuzungumzia maendeleo tutazungumzia, and you will see exactly what we are doing. Juzi nimekuja Kakamega kufunga conference ya investment yenye ilifanywa na gavana wetu, and I thank you and congratulate you. Na niliwaambia Kakamega is a big county with talent, with resources, and we can do a lot of things out of that conference. Tufuatilie hii region yetu yote iweze kuwa inasaidiana na region zingine kuinua uchumi wa nchi. Ndugu zangu ambao mmezungumza hapa, nataka kuwaomba sisi kama viongozi, and when you are a leader, umepewa nafasi si yako, ni yao wananchi, ndio wamedonate authority yao kwako to lead. Nobody has a right to lead in this country. Nobody. We exercise donated authority from wananchi. And if you are carrying donated authority, carry it with decorum, carry it with respect, carry it with dignity. Mambo ya kurushiana maneno, mimi sitakuwa kwa hiyo game. Na wale ambao wanarushia wengine maneno, they will soon find how irrelevant they are in society. Kwa sababu sisi tunataka kuleta watu pamoja, tutembee pamoja. Hao Wandayi wanajua 2013 nilijinyima nikatembea na ndugu yetu Raila Odinga. 2017 nilijinyima nikatembea na mzee Raila Odinga. 2022 ikafika nikaona Noli nomukhasi kimiesi kiosi afuchakho ta, okhakakha. Ochenja lirango ta? Sekhwachenja lirango, mala kaba nga kaba, mala kaba busa kario, mala kalaba busa kario. Kwa sababu tukielekea mbele, sisi, ndugu yangu Oparanya, unajua wewe tulikuwa Ford Kenya pamoja in 2002. And history is a very stubborn fact. Huwezi kuitupa. When Mzee Kibaki and Wamalwa became president and vice president of Kenya, and these are facts of history. Mzee Kibaki na DP party alikuwa na wabunge 17. Wamalwa kijana alikuwa ametorokwa na a section ya Ford Kenya, alikuwa amebaki na wabunge saba. 12 and 7. Lakini wakakuja pamoja. Elections are not decided by what we say out here, decided when people go to vote. Na Kibaki na Wamalwa wakakuja pamoja, sisi zote tukaungana with only 17 DP MPs and 7 Ford Kenya MPs. We built a movement and Kibaki became president, Wamalwa became vice president. Newenya khuenja bandu befwe lazima wikomba. Wabakho ne kamelu, wabakho nende kumoyo, omukhana akhaba omulayi newe wekhikha mumoni, ochaiwesa wasimayo oli yaya akhwenye. Onyala wamureba khani aenjanga omundu wekhikha mumoni amenye naye. Nakhusima ewe, nemucha naye. Soloma bali uche osabe esuti nyoche obeye omukhasi ta. Akhaba bikele nebili busa, siraromo ta. Nomukhana nakhusimile nemucha musalabana. So nenya khumusaya bandu befwe mukhebombia tawe. Nebakho mucha musiwanja khupa kumupira, balanga bali khupa sifunikhilo khunye wanywesye ekoli. Lakini nga bakhukabila bali murusiemo, bali kurusiemo, sonywesya ta. Mimi nawaomba, leo ni siku ya Nabii Nabwera. Na Nabii, you have a bright future. You have a focus. Na mimi kama spika wako, na vile we huja kila wakati kuniuliza, huyu Nabii kama hawezi kufikia ofisi ya serikali, anakuja kwa asema, "Pigia huyo waziri unitume niende. Pigia huyo waziri unitume niende." And I do that and I can see things happening. You will not lead people by being rejectionist, being arrogant, being conceited, and thinking that you cannot work with other people. We must work with everybody. Na Nabii ameniambia, "Wewe uko mbele yetu, tunakuheshimu, tutafanya kazi na wewe. Hata nikiwa kwa ODM, I respect you because you have walked this journey." Bandu befwe, I have been in parliament from 2002. Hiyo si miaka michache. Hata kama ningekuwa mjinga kiasi gani, I've learned something to be there that long. So wacha tushikane. If we were good for our brother Raila in 2013, 2017, we are equally good for our brother William Ruto in 2022. Na tulisimama na yeye. And kweli ilionekana. Mimi nataka kuunganisha watu wetu. Hata wewe Oparanya nitakutafuta. Tuketi tuongee vile umesema. I have no difficulty in talking to you because we lead by inclusion, not exclusion. And everybody counts. A good idea can give way to a better idea. And a better idea can give way to the best idea. Na hivyo ndivyo itakuwa. Bwana Barasa, fanya kazi. I want to urge my brothers and sisters wa Kakamega. Mlimchagua huyu kijana yetu Barasa. Give him time to prove himself. Kura ikifika 2017, the scorecard will be there. Akianguka mtihani, mambo itakuwa ingine. Akipita mtihani, anaendelea. Lakini kama unafanya kazi na unafinywa, unavurutwa, unatusiwa, inakuwa ngumu. Hiyo ndio mimi nawaomba. Sisi pale Bungoma tulirudisha Gavana Lusaka na hawa MCA wetu wote wako wa Ford Kenya majority, tuna wa UDA, tuna mmoja wa ODM na tuna wengine wachache wa DAP. They work as a team to make sure the governor delivers on his promise. Mama Nakhumicha, fanya kazi yako. People of Kenya know that you are a hard working, bright girl. Hii mambo ya madaktari is not something about just the Ministry of Health. Na wabunge mkiwa hapa, let's all join in and advise. As I stand here, I urge our doctors. Sometimes we argue as to whether it's the egg first or the hen first. Bila yai kuku haingekuweko, bila kuku yai haingekuweko. Turudi kazini, tuendelee kuongea, we'll be able to reach a compromise. Hawa wananchi ambao wanaumia because of the strike are our people and we need to help them. Nikimalizia, sisi region hii ni wakulima. Mvua imeanza na tunaomba wale wakulima wetu msife moyo. Mbolea iliteremshwa from 7,000 to 25. Now we can be able to grow more food and save our country from the shame of hunger. Nawaombea tulime vizuri, tuzalishe chakula, ingine iende kwa Wakenya wenye wana upungufu wa chakula. I wish you all